Yaani Rigathi Gachagua ametukalisha chini somewhere, anatuambia Ruto amenunua tiles, amefungua kampuni ya simiti, ameuza sijui nini. Sisi makosa yenye tulifanya ni kuchagua mwanabiashara. Naangalia nasema okay, continue. Ndio maana ameleta affordable housing, sijui anataka kugrab sijui nini bana. Sisi eh? Unajua mimi naonanga nyinyi mko na mixed reaction. I'm not like you people. Mimi naenda na ukweli. Naonanga nyinyi kama jana nimeongelea story ya ile documentary wasn't necessary. Wase wengi wamekuja it was necessary. Kwa sababu wengine wana feel that ni more protect hapo. So sasa hii pia utaona kwa hii video wengine sasa tena wakikuja unaongelea Gachagua. Bana, I'm the real definition. Ushaionanga ukitembea huko mtaani unapatananga na watu unasikia Gen Z wanasema hivi, Gen Z wanafikiria hivi. Wewe unasikia tu Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. I'm the real definition of Gen Z. Ukisikia tu Gen Z is being referred, kuja kwa hii page uangalie vile mimi na reason. Hivyo ndio Gen Z ana reason. What I mean, sisi we are not attached to anybody. Gen Z as much as Odoito wa Murima, eh? Muthuri wakwa, hmm? Na watu wetu, as much as wazazi mnasemanga zile vitu za sijui tulishikishwa sijui all thing tukaambiwa sijui tuchukie tribe gani, bro, that thing has a certain age mali inaishia. Kuna age yenye inaanza haina hiyo mambo, haina hizo emotions. So as much as tuna mi sijaiona competition yenyewe, msee badala atoe reasons zake, yeye anasema anangoja ule msee afanye kitu, hizo ndio anatumia kama points. Huyu msee akifanya hivi, badala ya tuambie wewe, tuambie utafanya nini bana, it's only one year remaining, you should now start telling us what you are going to do, not vitu zingine zenye not necessary at all, very not necessary, if that word can fit there, very not necessary. Tumekalishwa hivi wazae wa madha mayouth nini, tunapigiwa story ati huyu jamaa amefungua sijui Bamburi Cement, sijui ameiba sijui nini nini, sijui amefanya nini bana. Mali imefika sasa hivi only remaining with less than hata haigongi miaka 2, ni mwaka na mwezi, si next year 2027. You should now be telling us your manifesto, bro, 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 bro. Na nimekwambia mimi I'm not attached to any politician ati sasa ati naside tu na mtu, naside tu na mtu blindly. I'll call you out nikiona hii kitu wenye unatuambia enyewe kiukweli, ule msee mwenye anasukuma mkokoteni pale chini, hii kitu sioni vile namsaidia. Wewe unafaa utuambie wewe vile unataka kufanya na sisi, you know, we can hand you over the country then, alafu unajua tutakushtua, tunaweza kuhand over hii nchi alafu tukushtue bana, ushindwe eh. For the longest time mimi sijakuwa hata nikiongelea kitu ndafanya. Mimi nilikuwa nikiongelea tu ule jamaa anasema hivi, na nyinyi ndio mnapatia pia nani Ruto points juu umjamaa akienda kwa rally si anasema wale wasee watakuja hapa na watasema one term Kasongo must go. Na ukweli mna prove chenye anasema juu mkienda mnasema tu exactly hizo vitu zenye anasema. Sasa I feel like a bright politician can place manifesto zake kwa meza na sisi pia tuone huyu jamaa na reason mzee, lakini hizi za kutuambia tu yeye nani sijui alipiga nani sijui nani alifungua nini sijui nini nini bana, hizo vitu are headache to us, they are headache. Hmm? Na wewe jua Gen Z, mi najua Gen Z, Gen Z hata ni mtu mwenye hajapata job. Gen Z ni mtu hajapata job. Gen Z ni mtu ako financially unstable. So hizo vitu zenye unamwambia anajaribu kuangalia na hizi zinanisaidiaje? Eh? Hizi zinanisaidiaje? Gen Z ni mtu anakula ugali mlima venye tu nilisema, eh? Ugali mlima unajua ni ugali na supu. Alafu unawekewa mfupa ingine hapo juu kupimwa kama ati uko na kanyama hapo. Unataka kuniambia mtu kama huyo unampigia stori za mtu badala umwambie vile Gen Z Atawaika kitu ka job mahali venye unaweza fanya facilitate na hii tupate venye tunaweza create something pia sisi tumange ma Gen Z. Sasa wewe unajaribu kutoka kwa shoe za emotions, tukaa hivi tukilia ndio msene bana, sisi tuko njaa ma Gen Z. Na wewe jua nimekuambia ukitaka kujua who is a Gen Z, who is a Gen Z, just come to this page alafu uangalie huyu jamaa. So hivi ndio Gen Z wana reason hivyo, sikupimi haya.